Since way back au katika kipindi
Ah, toka muda mrefu kipindi cha nini?
cha comedy?
The comedy, yes.
Umewahi kukutana naye? Maana kazi zenu kama
Ah, nimekutana naye just mara kwa mara.
anafahamu kama wewe ni shabiki yake.
Anajua. Yeah.
Malaika, hizi ni tuzo za kwanza kwa mara ya kwanza. Tuzo kama hizi Tanzania ni exclusive kidogo, lakini pia umepata mwaliko, unachukuliaje kuwepo na kitu kama hiki?
Ah, nimefurahi na nimechukulia ni jambo zuri kwa sababu ni kitu ambacho kimeanza na mwanzo mzuri. Yes.
Unajua ni maarufu na socialite kwenye mitandao, labda pengine unatamani wakati mwingine pia kuingia kwenye career hizi labda za uigizaji ama kuwa hata comedian wakati mwingine.
Comedian hapana.
Wengine tumeona wasanii wengi, Whozu alikuwa mchekeshaji akaja kuwa msanii wa
Uigizaji msanii ya ni kitu cha kawaida na maybe Mungu akipenda, kwa sababu ni vitu ambavyo navipenda, lakini kuchekesha hapana.
Okay.
Yeah.
Hivi ni kwa sawa nikisema sasa hivi tukutambue kama video vixen baada ya kufanya video ya Harmonize?
Hapana, hapana.
Kwa nini?
Ama tukutambue kwa jina gani sasa? Ni socialite ya?
Ni socialite, influencer.
Kwa video ya Harmonize ulifanya tu kwa urafiki wenu, sio?
Nilifanya tu kwa urafiki. Yeah, na approachiwa sana na wasanii wakubwa nje, lakini sijakubali kufanya. Nilifanya kwa Harmonize kwa sababu ya urafiki wetu, na alisimama na mimi kipindi ambacho watu walijaribu kuniataki sana, na nikaona ni mtu ambaye ana upendo, so nilifanya kwa mapenzi tu.
Kwa hiyo Harmonize ameleta hizi deals, ndio maana unapigiwa simu za watu wa nje, si ndio?
Deals nilikuwa napigiwa before hata Harmonize, na Harmonize yeye mwenyewe kaanza kuliongelea swala la surgery, surgery, surgery kabla hata ya mimi na yeye kumeet. Yeah.
Kwa hiyo baada ya kukudefend Instagram, kwenye mitandao tuseme, ndio urafiki wenu ulipoanza.
Yes. Yes, yes.
Wow, that's nice. That's nice. Kwa msanii yeyote wa nje ambaye unahisi labda akikuapproach vizuri ukapenda labda ukawa kwenye video yake, anaweza kawa nani?
Wapo wengi, lakini sio kitu ambacho nakinanili sana, nakipenda sana au kinakuwa kama like ni nini mapenzi na kitu yani sina nanili kwa sababu nimekuwa nikiapproachiwa na marafiki zangu kabisa.
Okay, still ushikaji wako na Harmonize bado upo.
Yes, upo.
Okay, na ikitokea labda
Harmonize ni rafiki yangu na ni mtu mzuri sana.
okay, sawa. Ikitokea labda leo Diamond Platnumz anakuhitaji kwenye video yako, you ready kufanya naye kazi?
No.
Kwa sababu gani?
No.
Kwa nini yawe Harmonize na isiwe Diamond?
Kwa nini haijawa Shatta Wale na ikawa Harmonize?
Ah, no, tunazungumzia of course Diamond ni msanii mkubwa Tanzania.
Sasa usinipambanishe.
Sio tunakupambanisha hapo, tunauliza.
Usifanye hivyo.
Hapana,
Hata French Montana ni rafiki yangu, lakini kwa nini hajawa yeye? Yes.
Kwa hiyo Diamond haiwezekani.
Haiwezekani.
Asante sana bwana.
Hivi unaweza kumsaidia Harmonize apate collab na French Montana kutokana na urafiki wako na French na Harmonize?
Wasanii kwa wasanii wenyewe wanaongea, lakini mimi ni rafiki. Sidhani kama Harmonize yeye mwenyewe ametaka. Ametaka, alikwambia?
Ah, ana collab za nje of course.
In case ikitokea.
Hawezi kukataa.
Akiniambia, akinituma, nitafanya kazi.
Hii akiona lazima mtaongea. Kwa sababu collab kubwa hiyo.
Nataka njoo.